Na kubwa zaidi ni kile ambacho kimeweza kujiri barani Afrika, habari tano kubwa, lakini tutapata nafasi pia ya kuweza kutazama kwa kina zaidi kile ambacho wahariri kupitia vyombo mbalimbali vya habari hususan upande wa magazeti wameona viko na umuhimu na faida kubwa sana kwa wewe kuweza kuvipata, na hivyo wamevitazama kwa jicho la tatu na kukuandikia kwenye kurasa zao za mbele, lakini pia kurasa zao za mwisho za magazeti. Naitwa Sofia Mwilao, nipo na mwenzangu Hamza Msaji. Hamza, la saba wako wanamalizia mtihani wao kwa siku hii ya leo.
Mm. Naam.
Tulizungumza jana tukasema elimu miaka 7, lakini unapimwa ndani ya masaa machache sana kujua hatima yako.
Mm.
Tarehe 12 tuko tunakaribia kugawa mwezi na kuingia mwezi wa 10.
Ya mwezi. Mm.
Kila kitu kiko poa.
Kila kitu kiko poa, tunashukuru Mungu, mambo yanaenda kama hivi, tunaonekana tena kwa mara nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, pumzi inapatikana na yale mambo ambayo yanaendelea mtu kuweza hangaika nayo, basi hakikishe kwamba yanaenda fresh na kuweza kuyatimiza ndani ya muda ili siku zinaenda, mwisho wa siku mwaka umepinduka, mtu unaendelea na mambo mengine mapya na sio ambayo umevuka nayo.
Mm. Sawa Hamza, twende mapumziko mafupi mtazamaji. Tukirejea hivi punde, moja kwa moja tutaanza kupita na zile taarifa kubwa ambazo zimejiri barani Afrika. Moja kwa moja tuanze kutazama taarifa kubwa ambazo zimegonga vichwa mbalimbali vya habari, na kwa Tanzania tunaanzia pale jijini Tanga ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Masauni ameliagiza jeshi la polisi nchini kuendelea kulinda kiapo chake kwa kufanya kazi kwa weledi huku wakiishi falsafa ya Rais Samia Suluhu Hassan ya maridhiano, mabadiliko, ustahimilivu na kujenga upya. Waziri Masauni ametoa kauli hiyo wilayani Lushoto mkoani Tanga wakati akifungua kituo kipya cha polisi kilichojengwa na serikali kwa gharama za zaidi ya shilingi milioni 400. Zaidi Masauni huyu hapa anazungumza.
Kuhakikisha tunatunza hichi kituo ili kiweze kutumika muda mrefu zaidi, kwa sababu gharama zilizotumika ni pesa nyingi sana za serikali.
Unatoa haraka deo.
Hilo ni jambo ambalo nataka nisisitize sana sana sana, lakini kama nilivyoeleza, uzuri wa majengo ni jambo jingine, ubora wa huduma ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo natambua kwa yapo baadhi ya malalamiko kwa baadhi ya askari, hivyo nataka niwaagize jeshi la polisi kuhakikisha mnatunza kiapo chenu, mnatunza kiapo chenu, mwe karibu na wananchi, mwendelee kuwahudumia wananchi kwa weledi zaidi kwa misingi ya kiapo chenu, ili kuendelea kuongeza imani ya jeshi letu, lakini kuendelea kuhakikisha kwamba vile vile tunatimiza wajibu wetu wa msingi kwa mujibu wa sheria.
Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini Nigeria, maelfu ya watu nchini humo wamepoteza makazi yao kutokana na mafuriko makubwa yaliyokumba nchi hiyo. Omari Omari ametuandalia taarifa hiyo.
Maelfu ya watu wamehama makazi yao katika mji wa Maiduguri kwenye eneo la Borno kaskazini mwa Nigeria kufuatia mafuriko makubwa yaliyosababishwa na mvua inayoendelea kunyesha nchini humo. Mvua kubwa zimekuwa zikinyesha kwa kipindi cha wiki moja sasa, ambapo zimepelekea hali kuwa mbaya baada ya wakazi wa Maiduguri kuamshwa na maji ya mafuriko yaliyoingia ndani ya nyumba zao. Aidha, mamlaka imesema kufuatia mafuriko hayo, bwawa kubwa la maji Maalau pia limevunja kingo zake na kusababisha hali kuwa mbaya, huku maeneo ya ofisi za serikali na barabara zikiwa zimeathiriwa, shule kufungwa na biashara kuzorota. Maeneo ya kaskazini mwa Nigeria yameendelea kushuhudia mvua kubwa tangu mwezi Agosti, na kwa mujibu wa ripoti ya kamati ya kimataifa ya uokoaji, mafuriko yamesababisha vifo vya watu takriban 200 na wengine zaidi ya 200,000 hawana makazi katika majimbo 28 kati ya 36 ya nchi hiyo, ambapo uharibifu wa ardhi ya kilimo unahofia kuzidisha uhaba wa chakula.
Omari Omari, IAA TV.
Mamia ya wafanyakazi katika uwanja wa ndege nchini Kenya wameandamana kugoma kufanya kazi kutokana na sababu ambazo kwenye taarifa hii inafafanua zaidi.
Saa chache ikiwa ni baada ya Mahakama Kuu nchini Kenya kutoa amri ya zuio la kutekelezwa kwa makubaliano kati ya kampuni ya India ya Adani na serikali ya Kenya kuhusu uwekezaji kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege, wafanyakazi wa viwanja vya ndege nchini humo wameanza mgomo. Usiku wa kuamkia Septemba 11, mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa viwanja vya ndege amenukuliwa akitangaza kuanza kwa mgomo huo, ambapo tayari kuna ripoti za kutatizika kwa safari za ndege nchini humo. Kampuni ya Adani imekuwa katika mazungumzo na serikali kuhusu uwekezaji wa dola bilioni 1.8 katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, makubaliano ambayo yatashuhudia kampuni hiyo ikisimamia shughuli za uwanja huo kwa muda wa miaka 30. Hata hivyo, wadau mbalimbali nchini Kenya wamehoji kuhusu usiri wa mazungumzo yanayoendelea, wengi wakionyesha hofu kuwa huenda mamia ya raia wakapoteza ajira. Uwanja wa Jomo Kenyatta ni moja kati ya viwanja vyenye shughuli nyingi zaidi barani Afrika, ambapo abiria milioni 8 na mizigo inayofikia tani 300,000 hutumia uwanja huo, ambapo matukio ya hivi karibuni ya kuvuja kwa paa za uwanja huo na kukatika kwa umeme ni moja ya sababu ya serikali kutaka makubaliano hayo. Salmini Masare, IAA TV.
Jeshi la polisi nchini Burkina Faso limedaiwa kushindwa katika vita dhidi ya wanajihadi kutokana na matukio zaidi yakiendelea kuripotiwa nchini humo ambayo sababu kubwa ni makundi ya wanajihadi. Aneti Msemo kwa taarifa zaidi.
Wataalamu wa usalama kutoka eneo la Sahel wamesema mwendelezo wa mashambulio ya wanajihadi nchini Burkina Faso ni ishara ya utawala wa kijeshi nchini humo kushindwa kupambana na wanajihadi. Kwa mujibu wa wataalamu hao, shambulio la mwezi uliopita nchini Burkina Faso ambapo zaidi ya watu 400 waliuawa imeashiria wazi kwamba utawala wa jeshi unaoongozwa na Ibrahim Traore umeshindwa kudhibiti makundi ya wanajihadi licha ya ahadi ya utawala huo kuwa ungeamaliza makundi hayo baada ya kuchukua madaraka mwaka 2022. Kwa mujibu wa shirika la ACLED linalofuatilia mgogoro huu tangu mwaka 2015, makundi ya wanajihadi yamewaua watu 20,000 huku watu 4,000 wakiuawa mwaka huu pekee. Hata hivyo, utawala huo wa kijeshi ambao kwa muda umesema kuwa unadhibiti usalama wa taifa kwa asilimia 70 umeendelea kusalia kimya wakati huo wanajihadi wanaendelea kuwaua raia licha ya kutangaza ushirikiano wa kijeshi na Urusi baada ya kuwatimua wanajeshi wa Ufaransa. Anet Msemo, IAA TV.
Siku chache baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi nchini Algeria, wagombea wawili wa urais wamekata rufaa kupinga ushindi wa Rais Tebboune. Asma Abasi anasimulizi ya taarifa hiyo.
Wagombea wawili wa uchaguzi wa urais nchini Algeria ambao walishindwa na rais aliyopo madarakani Abdelmadjid Tebboune wamewasilisha rufaa kwenye mahakama ya katiba Septemba 10 kupinga matokeo ya muda wa uchaguzi huo. Kiongozi wa chama cha Kiislamu chenye msimamo wa wastani The Movement of Society for the Peace, Abdullah Hassan alikuwa wa kwanza kuwasilisha rufaa yake katika mahakama hiyo kwa kusema kuwa alishindwa mapambano lakini sio vita, na ametupilia mbali matokeo hayo huku akisema ni ulaghai. Aidha, kiongozi wa chama cha kisoshalisti cha mrengo wa wastani FFS Youssef Ouchiche naye baadaye aliwasilisha rufaa yake akishutumu mamlaka ya uchaguzi kwa kughushi matokeo ya uchaguzi huo uliofanyika Septemba 7 mwaka huu. Mamlaka ya uchaguzi nchini Algeria Septemba 8 ilimtangaza Tebboune kuwa mshindi kwa kupata asilimia 94.5 ya kura, huku Hassan akipata asilimia 3.17 na Ouchiche akipata asilimia 2.16. Asma Abasi, IAA TV.
Tumehitimisha hivyo Hamza, habari tano. Taarifa yake Asma Abasi kutokea kule Algeria ndio ambayo imefanya tuwe hapa kutamatisha kwenye zile habari tano. Lakini tunaenda mapumziko mafupi, halafu tukirejea moja kwa moja tutaanza kupita kutazama kwa kina kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Usitoke.
Kurasa za magazeti na naanza na gazeti Mwananchi Tanzania. Majanga ya Ununio ni eneo lenye mandhari tulivu, ndani yake kukiwa na matukio ya kutisha. Mwenyekiti wa mtaa ataja maiti walizookota. DC Mtambile na Kamanda Muliro wazungumzia hali ilivyo, mbinu za kudhibiti uhalifu. Wameandika hapa, lakini kuna picha hapa inazungumza, iko na mambo mengi kweli kweli. Unaona rasi ya Kilomoni, majengo haya hayajakamilika na yamebaki kama mapagale, wameandika mapagala, pori la Ununio, eneo ambalo mwili wa Ali Kibao ulikutwa baada ya kuuawa, lakini mashamba ya chumvi, Bahari Beach yuku, soko chama lipo hapa, lakini si tu kutafutwa mhusika, lakini pia tumependekeza kuwepo doria za mara kwa mara hasa usiku kwenye maeneo ya msitu huo na sehemu nyingine zinazotajwa kuwa hatari. Hii itasaidia wahalifu kuogopa. Ni Mwinjuma Shebe ambaye ni mwenyekiti wa mtaa. Lakini baadhi ya matukio ya Ununio, Februari 11, 2018 mwili wa Daniel John uliokotwa huko. Septemba 6, 2024 mwili wa Ali Kibao ulikutwa umetelekezwa mtaroni. Aprili 17, 2017 Roma alitekwa na kisha kutelekezwa huko. Jana Septemba 10 alipita kukagua kuna nini ikiwa ameandika hapa, lakini ni DC Saad Mtambile akiwa amezungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ni kama wamechukua picha ya juu ya eneo zima la Ununio, halafu wakajaribu kuindicate ama kuonesha, kuainisha baadhi ya vitu ambavyo vipo Ununio.
Yeah.
Mimi nimewahi kufika na most of the time tulikuwa naenda huku maeneo ya Bahari Beach. Of course yapo mapagala ambayo ni zile nyumba ambazo hazijakamilika kujengwa, yapo mengi tu Ununio, lakini pia hata unapopita kwenda Bahari Beach unayaona hayo mashamba ya chumvi yapo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna vichaka vichaka vingi vidogo vidogo, mapori mapori, sehemu ambazo hazina makazi ya watu, nyumba ziko scattered, na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ambazo pia zimeweza kwa namna moja ama nyingine zinapelekea haya matukio, kwa sababu sehemu kama ni iko na vichaka vichaka, sehemu ambayo ni watu hawakai sana maeneo hayo, na hata mazingira tu ya kule Ununio, unajua kuna zile sehemu ambazo waga kama ziko, yani sio uswazi, sio uswahilini, kila mtu yuko ndani ya geti, kila mtu yuko na usafiri wake, hata daladala zinapita moja moja sana.
Ndio. Naam. Ndio. Moja moja sana.
Yeah, yani kule usafiri mwingi ni bajaji, ni bodaboda na vitu kama hivyo, ni private usafiri wa mtu binafsi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hata wakati mwingine watu wanakuwa na uhuru kufanya mambo yao kwa sababu wako na assurance kwamba hakuna mtu ambaye atajitokeza popote pale kuja kunikuta akaona hiki ambacho ninakifanya.
Atajitokeza popote pale.
Watu wamejifungia kwenye mageti yao, watu wanatoka asubuhi wanaenda kwenye shughuli zao kama kawaida. Yani hakuna mtu ambaye yuko na habari za mtu mwingine. Yani ule ujirani sijui ushoga sijui hamna.
Ndio.
Hayo mambo kule hakuna. Yani sehemu fulani ambazo tunaziita kama vile residential area, sehemu fulani ambazo watu wanaishi kivyao vyao, wako na mambo yao kivyao vyao. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, kwa namna moja ama nyingine, na hayo majanga takriban matatu ambayo yameripotiwa huko, na hayo ndo matatu ambayo pengine yameripotiwa, pengine hapo mengi zaidi ambayo yanafanyika kwenye hayo maeneo ya vichaka na vitu vingine kama hivyo.
Yanafanyika kwenye hayo maeneo.
Kwa hiyo kwenye gazeti hili taarifa hiyo wamekuangazia kwa undani zaidi. Mhariri amejaribu kutuonyesha picha ya juu, muonekano wa eneo hilo la Ununio. Chadema na ACT watoa msimamo kuibana serikali, ukurasa wa 5. Namuona Mbowe, lakini pia namuona Mchinjita. Alama za Askofu Sendoro alivyovunja makundi KKKT, ukurasa wa 3. Tanzania yawaita wawekezaji fursa uchumi wa buluu, mkutano wa mawaziri OACPS umeandika taarifa hiyo kwa undani zaidi kwenye gazeti Mwananchi Tanzania.
Gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku limeandika polisi kutumia R4 R4 za Rais Samia kulinda wananchi na mali zao. Lakini pia katika habari picha tunamuona hapa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza wakati wa alipomwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika ufunguzi wa mkutano wa 8 wa mawaziri wa Umoja wa Nchi za Afrika Karibia na Pasifiki.
OACPS wanaohusika na masuala ya uvuvi, bahari, maziwa na mito uliofanyika kwenye kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere pale jijini Dar es Salaam. Naam, polisi kutumia zile ala nne za Rais Samia ili kulinda wananchi na mali zao. Kwa hiyo ni kauli ambayo imesisitizwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhakikisha kwamba zile ala nne, kama nakumbuka vizuri, kuna ambayo inaongelea ustahimilivu, kuna ambayo inaongelea ulinzi, lakini kuna ambayo inaongelea kujipanga upya katika vitu kama hivi ambavyo matukio yanatokea na nini. Kwa hiyo jeshi la polisi kujipanga upya kuhakikisha kwamba linatokomeza vitendo hivyo. Kwa hiyo ni kauli ambayo ameitoa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini UN ya watunuku nishati askari JWTZ wanaohudumu kikosi MINUSCA DC DRC kule. Naam, ni vikosi hivi ambavyo vinatoa vinaongeza nguvu kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kuhakikisha kwamba amani inaimarika, na kufuatia mkutano wa hivi karibuni wa SADC wa jumuiya wa asasi hizi za ulinzi na usalama katika jumuiya hiyo, Tanzania tumekabidhiwa wenyekiti katika asasi ile ya ulinzi. Kwa hiyo UN Umoja Mataifa huu umetunuku nishati kwa askari hao kutoka nchini Tanzania wanaohudumu katika vikosi vyao kule vya Umoja wa Mataifa ambavyo vinalinda amani na kuhakikisha kwamba amani inadumu katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ghasia mbalimbali zimekuwa zikiripotiwa ikiwemo zile za M23 na jeshi la DRC katika maeneo ya kaskazini kule Kivu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni habari ambayo utaisoma kwa kina zaidi mtazamaji katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Kilosa yaonya wakulima wafugaji 12 mbaloni. Hawa ni watu 12 wa kijiji cha Malangai kata ya Tindiga wilayani Kilosa mkoani Morogoro ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi na wengine 8 wanaoendelea kutafutwa wakidaiwa kuhusika na vurugu za wafugaji na wakulima. Akizungumza katika mkutano ulioitishwa na mkuu wa wilaya ya Kilosa Ashaka Hamdu Shaka kijijini hapo, mwenyekiti wa kijiji cha Malangai Selemani Mapala alisema vurugu hizo zilitokea Septemba 8 na mwaka huu baada ya wafugaji kudaiwa kuingiza mifugo katika mashamba ya wakulima. Naam, hizi ghasia tumeziangalia pia nadhani katika morning launch ya jana tumezungumza sana. Hawa watu wameshapata kukamatwa na tayari polisi inaendelea kuwatafuta watu 8 ambao pia wanasadikika kuhusika katika vurugu hizo ambazo zimeleta mtafaruku, ukifuatia ziara ambayo ya Rais Samia ambayo alifanya kule Morogoro, ambayo alifungua tamasha la Tutunzane Mvomero ambalo linahakikisha kwamba amani kati ya wakulima na wafugaji inaimarika mkoani humo. Lakini haya nayo yanajiri wiki chache baada ya Rais Samia kumaliza ziara yake kule na kufungua lile tamasha la Tutunzane Mvomero. Kipi kifanyike? Viongozi wahakikishe kwamba wafugaji na wakulima katika maeneo hayo inatafutwa mikakati maalumu wasiingiliane katika shughuli zao za kila siku. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Aweso akoshwa kiwanda cha mabomba ya maji Simiyu. Huyu ni waziri wa maji nchini Tanzania Jumaa Aweso. Amesema uwepo wa kiwanda cha mabomba ya maji mkoani Simiyu kitahamasisha utekelezaji wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda mikoa mbalimbali nchini na kuzalisha ajira kwenye eneo hilo. Aweso alitoa kauli hiyo jana mkoani kule Simiyu katika ziara yake ambapo pamoja na mambo mengine ametembelea kiwanda hicho kilichopo wilayani Bariadi. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 katika kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa na huduma ya maji na wanapata huduma hiyo kwa urahisi zaidi, kwa kufuatia kile ambacho baadhi ya sehemu wanafuata vyanzo vya maji kwa ajili ya kujipatia huduma hiyo. Kwa hiyo kuhakikisha kwa hilo kiwanda hicho ambacho kinazalisha mabomba, basi Waziri Jumaa Aweso ameagiza kwamba hakikishe kwamba inasaidia katika utekelezaji wa miradi hiyo. Lakini gazeti la Majira limeandika CCM yataka waliotimiza miaka 18 kujiandikisha daftari la kupiga kura. Ni ukurasa wa 3. Wakati zoezi hili linaendelea la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, hususan ratiba ambazo zinaendelea katika mikoa mbalimbali, ratiba ambayo imeisha hivi karibuni katika mikoa ya Simiyu, lakini kule baadhi ya wilaya za Manyara. Na jana ni tumeona taarifa ambayo katika mitandao ya kijamii ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo imesema imeanza kutoa elimu katika pale mkoani Dodoma.
Jana tarehe 11. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba ratiba hiyo inaendelea katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo CCM nayo imetaka kama umetimiza miaka 18 au kama utatimiza miaka 18 pale uchaguzi mkuu 2025, unatakiwa ukajiandikishe ili kuweza kuorodheshwa katika daftari la kudumu la mpiga kura na wewe uweze kupata kupiga kura uchaguzi utakapofika 2025 na siku hiyo ya uchaguzi ambayo wewe kama utafikisha miaka 18. Ni ratiba ilivyo hivyo. Maelezo zaidi na habari kwa kina utaipata katika ukurasa wa pili. Huduma za kibingwa Muhimbili zapunguza rufaa nje ya nchi ni ukurasa wa 5, ambapo zile huduma ambazo zilikuwa wananchi au na wagonjwa wanazifuata nje ya nchi sasa zinapatiwa zinatolewa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo imepunguza ile gharama ya kuweza wewe kusafiri kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya huduma hiyo. Kwa hiyo huduma hizo zimeendelea kutolewa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lakini pia uwekezaji mkubwa Wizara ya Afya umesogeza huduma bora kwa wananchi. Uwekezaji vituo vya afya vinajengwa, lakini pia na huduma zinazidi kuboreshwa katika vituo hivyo, zahanati zinapandishwa na kuwa vituo vya afya, vituo vya afya vingine mahospitali hayo. Kwa hiyo huduma zinazidi kuboreka katika vituo hivyo. Ni habari ambayo kwa kina zaidi katika ukurasa wa 16. Lakini gazeti la Majira limetamatisha kwa habari yake, Irani yawekewa vikwazo madai ya upelekaji makombora Urusi. Naam. Irani imeshawekewa vikwazo kufuatia upelekaji wa makombora yake kule nchini Urusi. Ni habari ambayo utaipata kwa kina zaidi katika ukurasa wa 19.
Nikamate gazeti Nipashe, ahadi tano za Samia kwa wahitimu la saba. Amezungumza hapa, ni moja kati ya taarifa ambayo imezungumzwa sana pia kwa siku ya jana, ambapo darasa la saba walikuwa wanaenda kuanza mtihani wao na akawa ameweza kutanabaisha ahadi tano ambazo kwa wale watakaofanya vizuri na kwenda kujiunga na elimu ya kidato cha kwanza.
Naam. Naam. Naam.
Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kwamba kwanza kabisa ahadi ambazo amezitoa ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao watafaulu, amewaahidi kwamba watakuwa na nafasi ya kupata shule, yani wote watapangiwa shule na watajiunga na shule za kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini elimu ikiwa ni bure. Kaja pia ahadi nyingine ni kwamba kwa kidato watakaofanikiwa kutoka kidato cha nne kwenda kidato cha sita pia elimu ni bure, amewahakikishia hilo. Lakini kwa wale ambao watatoka kidato cha sita kwenda vyuo vikuu, amewahakikishia kwamba watapata elimu huko, kama ni kwenye vyuo vikuu ama ni vyuo vya ufundi kwa kila wilaya. Ni mkakati ambao uko nao kujenga vyuo vya ufundi kwenye kila wilaya. Lakini ahadi nyingine ya mwisho ni kwamba watakaofanikiwa kwenda vyuo vikuu basi anawahakikishia kwamba watapata mikopo wale wote ambao watafanikiwa kwenda huko. Lengo hasa ni kuwatengeneza watu ambao watakuja kuwa na mchango wenye tija zaidi kwenye kuendeleza ama kuleta maendeleo kwenye nchini hapa kwa namna ambavyo watakuwa wameandaliwa. Lakini mimi nika question kidogo, yote haya ni sawa, kuwekea elimu bure ni sawa, ili waweze kujifunza wakiwa na amani, kusiwe na kikwazo chochote ambacho kitafanya wanafunzi hao washindwe kwenda kuendeleza na elimu yao. Lakini inapokuja swala la mikopo tutazungumza pia hapo. Wanapata mikopo, serikali inawakopesha wanafunzi, wanaenda kupata mikopo. Wanaokwenda kupata ajira wanakuwa ni wachache, lakini hawa wengine namna ya wao kuweza kuendesha maisha yao ama kufanya kitu ambacho kitakuwa na mchango wa kufanya taifa liendelee kuwa kupiga hatua zaidi, ndio changamoto inakuja hapo. Sawa, umenisomesha bure kabisa, nimeenda chuo, umenipatia mkopo, lakini baada ya mimi kuhitimu masomo yangu naanzia wapi? Ndio shida ambapo inaanzia. Swala la ukosefu wa ajira nafikiri ingekuwa ni moja kati ya kitu cha msingi ambacho mama angeweza kuahidi pia hawa darasa la saba, kwa sababu asubuhi nilikuwa nakuja hapa naona watu wanakuja kwenye interview, watu wamebeba watoto migongoni, watu wametoka mbali wakiwa wamechoka.
Naam.
Walau sasa hivi kuna hiyo kwamba unafanya interview kulingana na sehemu uliopo, lakini sasa hiki kinachoendelea hivi sasa
Ndio. Ndio.
inakuwa ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo Ukiacha tu kwamba kuwapatia elimu iliyo bora, lakini pia kuwatengenezea mazingira rafiki wale wanapohitimu basi waweze kupata ajira na waweze kujikwamua kiuchumi na kuendelea kuchangia maendeleo ya uchumi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio ahadi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kuitoa jana kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram akiwatakia kila laheri darasa la saba ambao wanahitimu masomo yao siku hii ya leo.
Na
Na taarifa nyingine hapa inazungumza kwamba Lissu, kifo cha kibao, Lissu asema vyombo vya dola vichunguzwe kimataifa, TLS wadau waibuka na hoja sita. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Maajabu ya puto kutoka kibonge kilo 150 hadi 99, robo ya kiungo yaondoka, ukurasa wa 17, lakini pia 12 na 13 taarifa hiyo inapatikana kwa undani zaidi. Madalali wa mkaba mwandishi kwenye bomoa bomoa da NECTA yafafanua kilichobadilika kwenye mitihani ama mtihani wa darasa la saba. Kamala na Trump warushiana vijembe, hali ya hewa yachafuka, ukurasa wa 13 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika neema darasa la saba, Rais Samia awahakikishia watahiniwa kila atakayefaulu atapata nafasi kujiunga kidato cha kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Awatakia kila laheri wanafunzi wanaomaliza mitihani yao hivi leo. Ni habari ambayo ipo kwa kina zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini katika habari picha tunaona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiangalia dagaa waliofungashwa kitaalamu katika banda la maonyesho la chama cha wanawake wafanyabiashara ya samaki Tanzania TAUFA, akimwakilisha Dr. Samia Suluhu Hassan kufungua mkutano wa 8 wa mawaziri wa Umoja wa Nchi za Afrika Karibia na Pasifiki OACPS wanaohusika na uvuvi wa bahari, maziwa na mito katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere pale Dar es Salaam. Fursa kibao za uwekezaji uvuvi, Rais Samia awakaribisha wawekezaji katika sekta hiyo. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Lakini Bashe asema sekta ya kilimo tegemeo kwa taifa. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili, pia utaipata kwa kina zaidi. Kibano chaja wafujaji fedha za afya. Huyu ni waziri wa afya Jenista Mhagama ambaye amesema serikali haitaruhusu mtu yoyote kuchezea fedha zinazotolewa na serikali chini ya Wizara ya Afya. Naam, ni habari ambayo tutapata kwa kina zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini kamati ya bunge ya shauri serikali kuhusu gesi asilia. Imeshauri serikali kuhusu gesi asilia kuhusu nini? Ni katika ukurasa wa 6. Lakini LEA kutia saini mikataba 6 ya shilingi bilioni 72.8. Hawa ni wakala wa nishati vijijini LEA. Unatarajiwa kesho kwa kutia saini mikataba 6 ya utekelezaji wa miradi ya nishati safi ya kupikia yenye thamani ya shilingi bilioni 72.8. Hawa ni ambao wanahakikisha kwamba vijiji vinawaka na nishati ya kupikia inawafikia Watanzania wote, wananchi wote sehemu mbalimbali. Kwa hiyo utiaji wa saini hiyo yenye thamani ya shilingi bilioni 72.8 itasaidia katika kuhakikisha kwamba umeme unawafikia wananchi mpaka kule vijijini mpaka ndani ya vitongoji ili kuhakikisha kwamba ile adhima ya Tanzania kutumia nishati safi inafikiwa kwa uzuri kabisa bila vikwazo. Lakini Dimwa ahimiza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Huyu ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Mohamed Said Dimwa ambaye amewataka wanachama waliotimiza umri wa miaka 18 kuweza kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Kama nilivyokudokeza kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeanza kutoa elimu katika mkoa wa Dodoma, na hiyo ni ishara kwamba ratiba inayofuatia baada ya kule Manyara, Simiyu na mkoa mwingine, basi inaweza ikawa ni pale Dodoma. Kwa hiyo kwa wakazi wa Dodoma mjiandae katika kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, na sema kwamba hata wewe ambaye utatimiza miaka 18 pale ambapo siku ya uchaguzi mkuu 2025 unatakiwa kujiandikisha ili siku ile itakapofika na umetimiza miaka 18 siku ile, basi uweze kupata kupiga kura na kuweza kuchagua kiongozi wako. Hayo ni ambayo yameandikwa katika gazeti la Uhuru ukweli daima.
Tunahitimisha hivyo kurasa za mbele za magazeti. Tukirejea moja kwa moja tutapita na kurasa za mwisho kutazama kilichoandikwa kwenye habari za michezo na burudani.
Gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, Yanga ya suka kikosi kazi arejesha mbaya wa Simba, umeandika katika ukurasa wa pili. Lakini mdamu waanza maisha mapya katika ukurasa wa tatu. Fadlu our surprise Al Ahly, Job asema niliona miujiza uwanjani. Lakini ligi kuu leo Alhamis, Dodoma Jiji watakuwa mzigoni dhidi ya Namungo saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa pale Manyara. Arteta kazi ipo Arsenal, amezungumza hapa kwenye habari picha, naona namuona nyota wa Yanga, namuona Pacome Zouzoua, namuona Mudathiri, namuona Stephane Aziz Ki, namuona Daktari Khalid Aucho, wote hawa wakiwa safarini tayari kuelekea Ethiopia kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia namuona hapa Yusuf Kagoma yuko hapa, na wekundu wa Msimbazi Simba jana wamefanya safari kuelekea kule Libya kama ilivyokuwa kwa Yanga. Na huo ndio muonekano wa gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani.
Gazeti la Habari Leo michezo na burudani limeandika Samia anogesha ushindi Taifa Stars. Amenogesha nini? Ni katika gazeti la Habari Leo. Lakini Simba yaifuata Al Ahly ya kule Tripoli kibabe. Ni habari ambayo ipo pia katika gazeti la Habari Leo. Serikali ya kusanya milioni 900 kazi za sanaa. Ukurasa wa 22 habari hiyo imeelezewa kwa kina zaidi. Lakini Job ashusha pressure mashabiki wa Yanga, habari ambayo ipo katika ukurasa wa 23. Fountain Gate Tabora United zang'ala zimeng'ala nini? Ni katika gazeti la Habari Leo michezo na burudani. Lakini gazeti la Nipashe michezo na burudani limeandika Morocco atoa siri ushindi wa Taifa Stars, na mkocha huyo ashangazwa na wepesi wachezaji wake. Rais Samia atoa neno. Ametoa neno gani? Ni katika gazeti la Nipashe. Lakini Yanga yajipanga kumaliza kazi ugenini. Kikosi hicho ambacho kimeondoka nchini alfajiri ya kuamkia jana kwenda Ethiopia tayari kwa mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya CBE, huko kocha Gamondi akipanga kumaliza kazi ugenini. Ni habari ambayo ipo kwa kina zaidi katika gazeti la Nipashe michezo na burudani.
Sawa, mimi nikamate gazeti Uhuru kweli daima. Taarifa kubwa inasomeka hapa, Dr. Samia aipa 5 Taifa Stars. 2-1 ni ushindi uliopata Taifa Stars dhidi ya Guinea katika mchezo wa juzi. Lakini Serengeti Girls ya jazwa noti Simba hiyo Libya. Khadija Kopa apania kuangusha burudani ya kibabe Dodoma. Ni malkia wa mipasho nchini. Khadija Kopa mamake Zuhura Mazuchu amesema amejipanga kutoa burudani ya aina yake katika tamasha la Raha za Pwani linalofanyika kule Dodoma. Ukurasa wa 21. SMZ kukarabati uwanja wa Mao. Ni serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema imepanga kufanyia ukarabati mkubwa uwanja wa michezo wa Mao Tse-tung tarehe 23, amini ukurasa wa 23. Pochettino aula Marekani, ukurasa wa 22. Taarifa hiyo inapatikana kwa kina zaidi.
Tunatamatisha kwa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, michezo na burudani limeandika Rais Samia awapa Serengeti Girls milioni 30, ataka timu zote zifuzu AFCON kombe la dunia. Lakini Simba yaahidi ushindi dhidi ya Al Ahly ni kule ugenini. Naam. Hiyo ni habari ambayo imetamatisha gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Sawa, tuhitimishe na gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii, kuona kile ambacho amekiandika. Taarifa kubwa inasomeka hapa: Morocco atoa siri ushindi wa Stars, kocha huyu ashangazwa na wepesi wachezaji wake. Rais Samia atoa neno. Hii ushaipita nalo eh? Sawa. Haya, tunahitimisha hivyo Morning Lounge kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea kipindi hiki, naitwa Sofia Mwilao, nilikuwa na mwenzangu Hamza Msaji.